Kuzaliwa mara pili. Leo kuna watu wengi wana matatizo, wana shida, wana vilio, wanapoambiwa habari ya kuokoka wanaanza maswali, nina dini yangu, dini ya bibi yangu, mimi na zebu yangu. Wanapoelezwa habari ya wokovu wanainua sababu. Lakini Nikodemo akaulizwa na Yesu. Yesu akamwambia tena Nikodemo, akamwambia vizuri kabisa, akasema upepo uvuma upendako, upepo unavuma kule upendako. Kwa hiyo kama wewe unahitaji uzima, unahitaji uponyaji, lazima ukubali kuufuata upepo. Kama unakubali kwamba Yesu akuinue, akubariki, lazima ukubali ya kwamba uingie kwa Yesu ili Yesu afanye makazi kwako. Kisoma pale chini, mwisho wa siku Yesu akamwambia Nikodemo, wewe ni mwalimu wa Wayahudi wa sheria, wewe ni mwalimu wa Sabato, unafundisha Sabato. Wewe Nikodemo, wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu wa Sabato, wewe ni mwalimu wa sheria kwa habari ya vitabu vitakatifu. Najua ina maana mambo haya ya kuzaliwa mara pili huyajui. Nikodemo anaulizwa, wewe umekuwa mwalimu ukiwafundisha watu habari za mbinguni, je, hizi habari za kuzaliwa mara ya pili huzijui? Ndipo Nikodemo mbele ya safari akakubali. Nami nakuomba wewe leo, hebu kuwa Nikodemo. Yamkini kweli una sifa zote za Nikodemo, unazijua habari njema za Yesu, unajua ya kwamba ndani ya siku ya neema watu wengine wanatafuta miujiza, lakini Yesu hamtaki, hauwezi. Unamwambia Baba nibariki, Baba niinue, oh mtumishi niombee ili Yesu aniguse, Yesu anibariki. Ukiambiwa habari ya kuokoka unainua maswali, ukiambiwa habari za kutubu unainua maswali, lakini bado unamwambia Baba niguse kama ulivyogusa wengine. Ukiambiwa ukae kwenye pendo la Yesu unaanza kuwa mwalimu. No, mwamini Yesu leo. Basi tuende kwenye maombi, tukaombe, kisha tutaendelea na neno baadaye. Napoyapiga magoti yangu haya ni kwa ajili ya kuombea safari yako na watoto wako. Narudia tena, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Sasa sikiliza, hebu chukua hatua, fungua kinywa chako, ufate maneno ambayo ninayokuelekeza. Ufate maneno ambayo ninayokuelekeza. Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakusihi, fungua kinywa chako, tamka maneno haya ya mwongozo wa maombi. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mbele zako ninakuja asubuhi ya leo. Asante kwa uzima na afya njema. Umenilinda usiku wa manane katikati ya giza, Bwana majeshi, umeniokoa na kila mipango ya magonjwa, roho za mauti. Bwana Yesu, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ukaniongoza, nimefika stendi hapa salama kwa ajili ya pendo lako Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakuhitaji leo, nina haja na wewe leo. Tazama Baba, kabla sijapanda basi, ninaomba sasa mbele zako usikie maombi yangu. Naomba Yesu unisamehe dhambi zangu, makosa yangu na uovu wangu. Jina langu ulifute kwenye kitabu chako cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, ili ninapoianza safari, Bwana Yesu, niwe nimebarikiwa, nimetakaswa kwa damu yako, nimeoshwa kwa damu yako. Bwana Yesu, ninaomba kibali chako kinifunike kule niendako, ile mipango ya safari yangu ikatimie. Yesu Kristo, ninakuita sasa, ninakuita Yesu, uonekane sasa, ili ukatawale juu yangu na ukaonekane. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mshindi wa mambo yote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi ninakwenda kuomba kwa ajili yako, naenda kuomba kwa ajili yako na watoto wako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa miungu, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu uliye mkuu, una hukumu katikati ya miungu. Wewe ni Jehova Shama, unaachilia hukumu katikati ya mauti. Wewe ni Bwana majeshi, Bwana kutisha, unaogofya. Asubuhi ya leo Baba, ninawaleta watoto wako watu Na wa kike wakiwa wamekusanyika kwenye madhabahu ya stendi ya basi ili kuanza safari. Yesu Kristo, ninakusihi maisha yao yakapata kibali mbele zako, ukawatetee, ukawapiganie kwa habari ya safari, wao na watoto wao, wanaume zao, wanawake zao na wazazi wao, ukasimame leo, onekana leo. Ninasimama kinyume na kila roho za kafara, kila kafara kwa namna yake ninazikata kwa jina la Yesu. Roho za ajali kwa namna yake ninazibomoa kwa jina la Yesu. Baba, tazama maisha yao, safari zao, wanayo imani ya kusafiri salama. Ninasimama kinyume na shetani mwenye kuziotea safari zao. Ninakataa magonjwa vamizi, virusi vya korona kuvamia safari zao. Ninakataa kila maambukizi ya virusi vya korona kwenye mabasi yao, ninavikataa kwa jina la Yesu. Uangalie madereva wote, ninawatakasa madereva wote kwa damu ya Bwana Yesu. Ninaondoa giza la magonjwa, giza la uchawi, kila dereva. Bwana majeshi, Mungu rehema, ninazitakasa barabara zote asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, ukatawale, ukaonekane kwenye maisha yao, safari zao zikabarikiwe, zikainuliwe. Wewe ni Baba, wewe ni Mfalme, wewe ni Mungu unayetenda, unayebariki, onekana leo. Bwana Yesu, ninakubariki. Pokea sifa na utukufu Bwana. Watazame watoto wako Jehova, wanatumaini la kusafiri salama asubuhi ya leo, wanalo tumaini Baba la kusafiri salama. Ninakusihi Baba, ukatimize tumaini lao, ukatimize Baba, ikawe shangwe na furaha kwa ndugu zao, kwa familia zao, ya kwamba Bwana wamesafiri, Bwana majeshi umewatangulia safari yao na wamefika salama. Baba, nakubariki Mungu na kusifu. Pokea sifa za moyo wetu, maana Mungu wewe ndio kiongozi mkuu, wewe ni mwenye neema na rehema. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sifa na utukufu Baba ni zako milele yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Abiria, abiria mkono wa kushoto, Bwana Yesu asifiwe. Abiria mkono wa kushoto, Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana kwa kukaa kimya. Abiria mkono wangu wa kulia, Bwana Yesu asifiwe. Abiria mkono wa kulia, Bwana asifiwe. Kimya, asante sana. Hapa mbele yangu, abiria hapa mbele yangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja niwaambie jambo la msingi. Wakati wana wa Israeli walipoiona ule ukuta wa Yeriko wanauendea, waliuzunguka mara saba. Pamoja na kuuzunguka, waliambiwa hatua ya mwisho wapige kelele. Zile kelele zilibomoa ule ukuta Yeriko, zile ngome zilibomoka kwa wana wa Israeli kupiga kelele kwa kumshangilia Bwana. Hata wewe leo fungua kinywa chako, wewe sio bubu. Sikiliza wewe sio kiziwi. Fungua kinywa chako, sema Bwana. Nitarudia tena kwa mara nyingine. Ni aibu kama naamini mpaka kuitikia, ni aibu. Yaani mpaka na sisi wenyewe ni aibu. Ninarudia tena barabarani huko, barabarani huko, upande wa kushoto kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana. Mkono wa kulia huko, Bwana Yesu asifiwe. Kimya, asanteni sana. Kwa pamoja, kwa ujumla, abiria kwa pamoja, kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Hakika hapa kati mbarikiwe na Bwana akaleta kicheko juu yenu, na Bwana akasimama kwa habari yenu. Lakini wewe uliyekaa kimya, uliyekaa kimya, usingoje magonjwa uanze kulalamika, usingoje habari mbaya uanze kulalamika, uanze kulia. Lakini hapa tayari hauna habari mbaya, unaambiwa Bwana asifiwe, unakaa kimya. Unaambiwa Bwana asifiwe, unakaa kimya. Hata kushoto kwangu wengine bado mna watoto, mna familia na mnasafiri, mnashindwa kusema amen. Haina shida, sawa, mbarikiwe, maana ninyi ndio mnaosafiri. Bwana watie nguvu. Kwa habari ya safari haupati shida yote, utafika salama kabisa. Kwa habari ya safari, wewe umeitikia hujaitikia, safari yako tayari ina agano.
Salama. Yanayoendelea huko mimi sijui, lakini kwa habari ya safari yako lazima usafiri na ufike salama, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Sasa wewe mwenyewe utajua sasa kwenda safari kama utamsifu Bwana au utamwacha, ni wewe mwenyewe. Shika sadaka yako sasa, ili utoe sadaka.